Habari mwanafamilia, karibu sana kwenye familia ya kimichezo, na hapa ni miongoni mwa watetesi mbalimbali za usajili hasa katika klabu yetu pendwa ya Wekundu wa Msimbazi, ambapo ni kama vile mabosi wa Simba sasa wameamua kujibu kwa vitendo baada ya kuwepo kwa kelele nyingi mtandaoni juu ya kushindwa kufanya usajili na badala yake kutoa thank you tu kwa waliokuwa nyota wa timu hiyo kwa kumshusha beki wa kushoto wa kurithi nafasi ya Mohamed Hussein Tshabalala. Sasa Tshabalala aliyedumu Msimbazi kwa muda wa miaka 11 ameaga rasmi kama ambavyo tuliona kupitia mtandao wake wa Instagram baada ya kumaliza mkataba, na anadaiwa ameshamalizana na Yanga kwa ajili ya msimu mpya wa mashindano ya 2025-26. Huko pia beki mwingine wa kushoto Valentin Nouma naye akipewa thank you mapema sana na klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi. Sasa hata hivyo, kitu cha kuwavutia ni kwamba mabosi wa Simba wanaendelea kufanya mambo yao kimya kimya kwa kuamua kushusha beki wa kushoto kutoka El Hilal ya Sudani Hatim Diu kwa lengo la kumalizana naye. Sasa beki huyu mwenye umri wa miaka 26 alitua juzi saa 8 mchana na kumalizana mabosi wa Msimbazi ikiwa ni mapendekezo ya kocha Fadlu Davids ambaye tayari amesharejea kutoka kwenye mapumziko huko Dubai. Inadaiwa kuwa beki huyo raia wa Mauritania ni kati ya wachezaji watano kigeni ambao kocha Fadlu anawapendekeza, huku wanne wakielezwa kuwa tayari wameshamalizana na mabosi wa klabu hiyo kwa ajili ya kutimkia ama kuitumikia timu hiyo kwa msimu ujao wa mashindano. Chanzo kutoka ndani ya Simba kimesema ujue ndio kwamba unakuja kukamilisha ama kusaini mkataba wa miaka miwili baada ya kila kitu kukabiliana ama kukubaliana, huku ikielezwa kocha Fadlu kaukubali ujio kwani ni kati yaliyopendekezwa. Ujio wa mchezaji huyo katika klabu ya Simba ni kuziba pengo la alikuwa nahodha timu hiyo Mohamed Hussein Tshabalala baada ya kwenda kujiunga na Yanga kwa mkataba wa miaka miwili. Chanzo kimesema kuwa kilianza kumfuatilia katika ligi ya mabingwa Afrika, hivyo kikavutiwa na kiwango chake ambapo alicheza mechi 12, alikuwa na kadi za njano 2. Nje ya kuondoka kwa Tshabalala, wachezaji wengine ambaye alikuwa anacheza nafasi hiyo aliachwa na Simba ni Valentin Nouma raia wa Burkina Faso ambaye alisajiliwa msimu ulioisha akitokea FC Lupopo pale nchini DRC Congo. Kouma bado kidogo. Mbali na beki huyo kushoto wa kigeni, Simba pia imeelezwa kuwa ipo hatua za mwisho kumalizana kiungo mshambuliaji Lassine Kouma mwenye umri wa miaka 21 raia pale Mali kutokea klabu ya Stade Malien ili kuja kumwongezea nguvu Jean Charles Ahoua aliyemaliza kama mfungaji bora wa ligi kuu akifunga mabao 16 na kutoa assist 10. Hata hivyo, inaelezwa kuwa mabosi wa El Hilal ya Sudani nao walikuwa wakipiga hesabu za nyota huyo ili ajiunge na timu hiyo iliyokimbiwa na kocha mkuu Florent Ibenge ambaye amejiunga na klabu ya Azam FC kutoka hapa nyumbani Tanzania. Tafadhali usisahau kubonyeza neno subscribe, like pamoja na comment. Asante.